Kwanza ushindi huu umeupokeaje ikiwa kombe hili mlikuwa kama hamtarajii kulipokea hivi?
Ni lazima tupokee kwa mikono miwili, tupokee kwa furaha. Ukiachana na kombe lenyewe tu, fainali yenyewe tu ni ya Simba na Yanga. So unapomfunga Simba ni lazima uwe na furaha tofauti hata na hilo kombe lenyewe. Kwa mfano hata isingekuwa ndo fainali, ingekuwa tu mechi ya kawaida labda ya ligi nini, afu umemfunga Simba. Ni lazima iwe tofauti na hii mashindano mengine.
Mashabiki wanasema kwamba mtabaki na kombe la mbuzi. Wanachukua VPL,
Kwani sasa hivi VPL anaongoza nani? Ni Yanga.
wanasema wana viporo, lakini Madee
Nani ambaye hajafungwa ni Yanga. Hata wakimaliza vipolo vyao bado sisi tutakuwa pale juu. Sana sana tutakuwa tumelingana point, lakini bado tuna game nao, tutawafunga tena.
wao wanasema kwamba wanacheza michezo mikubwa kama ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes, ligi ya mabingwa wanacheza na tunafurahia kuona Simba wanashiriki ligi ya mabingwa, wanawakilisha Tanzania. Kwa hiyo tuachana na huko. Huko ni sehemu yetu sisi sote, tunashangilia kwa pamoja, lakini hata sisi tutakuja tutashiriki mashindano hayo.
Kwa ushindi huu wa leo unatafsiri kwamba hata mchezo wa ligi kuu Tanzania bara mtacheza vizuri, lakini pia ile rekodi ya unbeaten mtaiendeleza.
Rekodi ya unbeaten itaendelea kama ambavyo imeendelea kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo wewe tarajia tu mazuri makubwa. Nimetoka kuongea na boss sasa hivi G ametuambia APL kombe la ligi Vodacom tunachukua, kombe la FA tunachukua, hakuna ambacho tutaacha.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa hofu uwanjani siku ya leo?
Hofu kwa sababu ni dabi, tunacheza na Simba. Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa. Kwa hiyo mnapocheza nao lazima ucheze nao kwa uangalifu.
Hivi nikuulize kitu MADEE, hamna siku ambayo ushawahi kujutia kuwa Yanga?
Hapana, hapana, moyo wangu umeniambia nende kule Yanga
Nimeona mwanao ni Simba.
kwa sababu mama yake ni Simba.
Unampokeaje? Haujai kumkanya hata kidogo siku moja?
Wazao wamekuona ulivyoenda kuongea na marefa.
Haujawahi kumkanya hata siku moja kwamba
Wametufuata, wametuambiaje? Yule Salama kajifaa kaenda kuongea na marefa, tutampiga.
haujai hata siku moja kumwambia mwanangu toka huko?
Hapana, hapana, kwa sababu mimi sikupangiwa, nilienda sehemu mwenyewe ninayopenda na ndio maana na yeye nimemwacha aende sehemu anayopenda.
Asante.